Ya Mathayo mlango ule wa 15 mstari ule wa 7 mpaka ule wa 9. Ngoja tusome hiyo, maana hata kule kwenye Isaya karibia wanazungumza jambo moja. Injili ya Mathayo 15:7. Sikia hawa wanafiki ambao tuna kundi la kwanza, wanafiki wa nini? Wa maneno. Wana maneno matamu wakati huko ndani kuna kitu kingine kabisa. Mstari wa 7 anasema, enyi wanafiki, ni vema alivyotabiri nani? Isaya kwa habari zenu. Kumbe walikuweko tangu zamani, akisema watu hawa huniheshimu kwa nini? Kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami. Nao huniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya nani? Ya wanadamu. Lakini pointi yangu ule mstari wa 9, wa 8. Watu hawa huniheshimu kwa midomo, wakati mioyo yao iko mbali nami. Kwa hiyo shida ya wanafiki hawa wa maneno, wana maneno matamu wakati moyoni kuna kitu kingine tofauti. Ukiongea nao hapa utapenda. Anaposema mpendwa, kwa kweli mtu wa Mungu, tunakuombea, tuko pamoja na wewe. Yaani kwa kweli, wakati moyoni anachokisema ni hatari. Watu wanafiki. Ndio maana jana nilisema unaweza ukaamini maneno yake, ukaanza kufunguka, ukaanza kumwambia kila kitu, wakati moyoni alichonacho kinatisha. Ashukuriwe Mungu, mioyo yetu ameifunika, hatujui kinachoendelea. Hivyo najua tungekuwa tunajua watu wanachotuwazia, hii dunia tungekuwa tumemalizana. Lakini sasa hatujui. Hebu fikiria huyo mwenzako, ungejua anachokuwazia hapo. Unavyomuona, si anakuangalia kwa tabasamu Alafu ungejua anachokuwazia. Unafikiri, unajua kuna wale watu hapa tungesikia tu ngumi zimeanza pale, ngumi zimeanza pale, pale wamekunjana huyo. Lakini bahati nzuri kwamba Mungu amefunika, hatuoni. Fikiria watu wangejua mawazo ya mwenzake kwenye familia, unafikiri ndoa zingedumu? Ndio maana mwaka jana nilikwambia bahati nzuri kinachokufanya uendelee kukaa na mwenzako ni kwa sababu humjui. Mpaka leo humjui. Unaishi na mtu usiyemjua, unazaa naye usiyemjua, unakaa naye usiyemjua. Nilikwambia siku ukimjua, moto utakaowaka hapo, watakuja fire. Watakuja fire kuzima. Maana sasa hivi humjui. Yaani mpaka unamsifia kwa sababu ya maneno yake anayokuambia, wakati moyoni ana vitu vingine tofauti. Hapa mdomoni anasema I love you my wife. Yaani wewe ndio mke pekee. Yaani wewe ndio chaguo la moyo wangu. Kumbe wewe ni wa 207. Lakini akiongea hapa, yaani utafikiri ni wewe peke yako. Wakati moyoni anajua. Na wewe unavyomdanganya mume wako, unasema mume wangu wewe ni wewe, ni wewe, ni chaguo lako wewe. Wakati mpaka leo unamsaliti na wale rafiki zako wa zamani. Asijui wanawake wengine wakoje. Wewe yule kijana, yule mwanaume alikukataa, hakukuoa. Umepata bahati ukampata huyu amekuoa. Unasema huyu ni ex wangu, ex wangu wa zamani. Yaani kwa kweli hatukugombana kivile, kwa hiyo bado hatukivile. Wengine ndio wale niliosema, yani alikupa na mimba kaikataa kabisa. Umezaa kwa tabu, umelea mtoto kwa tabu. Ashukuriwe Mungu, akajitokeza huyo mwanaume akasema napenda boga na ua lake. Kakubeba wewe na hiyo spia tairi yako. Vyote kavileta hapo nyumbani, analea, anakulea wewe na watoto na mtoto wako ambaye jamaa alimkataa. Alafu nafika mahali sasa Unatafuta namba yake, unaongea naye mpaka saa 8 usiku. Unaongea na nani? Mzazi mwenzangu, mzazi mwenzangu. Yaani mzazi mwenzako alishakukataa na kitoto alikikataa. Huyu jamaa amekubeba hivyo hivyo, alafu bado una mawasiliano naye. Unasema amesema tuonane Moshi, atafute nguo za mtoto. Tuonane Arusha. Hivi kweli unaniachaje nyumbani? Unafikiri mimi kweli ni zezeta kiasi hicho? Mawazo yako yote unafikiri huyu ni zezeta. Hata nikimwambia tunaenda kutafuta nguo za mtoto ataamini nguo. Nguo. Nguo ndio muishie kutafuta nguo, nguo. Mwagane nguo. Nilikwambia kama kweli unataka kulea mtoto wake, mpe namba ya mume wako, wawasiliane wenye ndevu kwa wenye ndevu. Wakiona na moshi, suruali zikaonane moshi. Wakutane, mwenzangu uko wapi? Maana mtoto kweli anahitaji ada, anahitaji nini? Tuonane, tuonane hapa bwana, tununue nguo. Wazunguke wote wavaa suruali. Mzunguke na wao umebeba kapoti yetu kutu kutu kutu, eti tunatafuta nguo za mtoto. Alafu mwisho wa siku tule na chakula. Mwisho wa siku mu. Alafu unapiga mchungaji, kwa kweli naomba uniombee mume wangu haeleweki. Haeleweki namna gani? Yaani eti hataki niongee na mzazi mwenzangu. Hivi unaufahamu wivu wa wanaume wewe au unausikia? Wanaume tuna wivu original. Nyie mna wivu photocopy. Tuna wivu mno. Hakuna mwanaume atakayevumilia eti unaongea na mtu wako wa zamani, nene wa zamani, kwamba aseme ha sawa mzazi mwenzako endelea. Mwanaume wa wapi huyu? Saa nyingine mnatutafuta. Yule alikukataa ukapata msamaria mwema amekuoa, rizika tulia. Sasa mchungaji yule bado kiuhalisia bado ni mzazi wa mtoto kiuhalisia. Kwa hiyo kiuhalisia kwa nini hakukuoa? Hatukatai, lakini tafuta njia ambayo haimuumizi mwenzako, njia ambayo haiwezi kuleta shida. Mwambie mume wangu tuliyezaa naye mtoto anamfuatilia, namba zake hizi, ongea naye. Mume wako amwambia, isee, kweli mke wako uliyemkataa mimi nishamuoa na katoto kako tuko nako hapa tunakalea. Kama una mahitaji yoyote wasiliana nami kwa namba hii. Ila habari za mke wangu, hii kitu funga kuanzia leo. Huyu ni mali ya mtu. Ndio. Unajua kuna vitu naongea alafu unavipuuza puuza tu. Unaviona vya kawaida. Alafu ndoa inakusumbua, unaanza kusumbua wachungaji. Pambana na hali yako. Kama tunachokisema unaona kama tunakutania, wakianza kukuswaga makofi, usianze kusema kwa kweli shetani ameniingilia. Umemfungulia mlango, umemchongea na sofa. Kwa ndio maana nilikwambia, yani ungejua watu wanachokiwaza moyoni. Bahati mbaya watu tunakusikiliza maneno tu ya hapa, wakati moyoni una kitu kingine. Unafiki wa maneno. Unatamka maneno matamu wakati moyoni una machungu. Unatamka maneno mabaya huko ndani, lakini kwenye kinywa mtumishi, barikiwe, mwimbaji mwenzako, hey, pole, karibu. Wakati moyoni unatamani ungekuwa mwenye kwaya ungemfukuza. Lakini unagundua kwaya sio ya kwako, na wewe ulijiunga. Unatamani wengine wafute kabisa, lakini unavyowachekelea. Na nilikwambia jana, ukiona moyo wa unafiki wa namna hiyo umekaa ndani yako, wewe sio Mkristo wa kweli. Hapa tunatafuta sifa za Mkristo wa kweli. Mkristo wa kweli ni yule ambaye moyoni mwake hana kinyongo na mtu. Moyoni mwake hajaweka mambo ambayo ni siri yake. Yeye yuko tayari, kama kuna mahali mmekosana, anakuweka wazi ili muyamalize. Amen.
Maneno unayotoa mdomoni ndio yale yaliyoko moyoni.